Bwana, karibu kwa Sahan TV channel.
Skawarama mafiantehin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakazi wa Garissa na North Eastern as a whole. Kwa majina naitwa Daktari Yussuf Muchelule, mhadhiri wa chuo kikuu na pia consultant katika government agencies and even the public and the private sector.
Ni nini inaendelea leo?
Kwa furaha sana, inafurahia sana wakazi wa Northeastern wa Garissa kunialika hapa siku kama ya leo kujadili mambo mengi, mambo ya siasa. Kama kijana ambaye amekomaa katika siasa, kama mhadhiri, kama mtu ambaye ako na khibra katika siasa kuhusu mambo ya vijana, leo nimekuja kuongea. Leo ni mwaliko hasi na ofisi ya vyama vya usajili ya vyama na pia kaunti, wakazi wa kaunti wa Garissa, viongozi vijana wamenialika kama kijana mwenzao tukuje tujadiliane mambo ya siasa hapa. Na nimefurahi sana, nimekaribishwa vizuri kwa furaha mwanana, na pia mchango wangu umekuwa mkubwa sana. Tumekutana na vijana wenzangu, tumejadiliana mambo mengi mengi kuhusu mambo ya siasa, kuhusu mambo ya vyama na kuhusu mambo ya amani katika mkoa wetu wa Northeastern, ambao kwa ufupi tunasema Northeastern ikikuwa na usalama pia sisi tuko salama, na kitovu cha Northeastern ni hapa Garissa. Na Garissa ndo hapa nimefurahia sana, kuna viongozi nimekuwa nao katika vyama mbalimbali kama UDA, kama UDM, ODM, Wiper, Ford Kenya na vinginevyo.
Daktari, hii ni mara yako ya kwanza ya kufika Garissa?
Garissa hasatan si mara yangu ya kwanza. Garissa ni nyumbani na mimi ni Garissa kwa sababu mimi ni Muislamu na hapa nikifika nimefika nyumbani. Lakini watu wa hapa wakarimu sana, wameshika dini nashukuru, na kuna usalama kabisa, watu wanauiana pamoja na wanafanya kazi pamoja. And ndiposa vijana wa Garissa na vijana wa Garissa ambao wana siasa na vyama tofauti tofauti waliona kuna sababu muhimu sana kunialika hapa ili tuongee kama vijana. Tuangalie, je, Northeastern kuna kaa vipi? Je, Garissa kuna kaa vipi? Wajir, Mandera na Marsabit na pia Kenya mzima tunakaa vipi, kulingana na khibra ambayo niko nayo katika mambo haya kama mhadhiri na kama mwanasiasa kijana.
Okay. Expectation of these meetings.
Kwanza kabisa kuna vitu mingi ambavyo tunatarajia katika huo mkongamano ambao tumekuwa nao hapa katika jiji la Garissa, ambao linajumuisha maeneo kadhaa kadhaa ya karibu kama Kitui, kama Wajir, kama Mandera na hiyo Isiolo, ambao vijana ambao tumekuwa nao hapa. Kwanza tunatarajia kuwa amani ambayo imenawiri hapa iendelee kuwa na amani, kwa sababu kuna watu walikuwa wanafikiria kwa Garissa ina amani. Kusema kweli, mimi kama shahidi nimekaa hapa, nimealikwa na vijana wenyewe kwa mwaliko rasmi, nimekuja hapa, kuna amani na nimefurahia sana. Tumejadiliana mambo mengi ya uongozi na pia wengi wamekubali, wamesema uongozi ujao miongoni mwao watasimama katika viti tofauti tofauti, na pia tutazidi kusaidiana, tutazidi kupatiana moyo kama vijana ili tuimarishe kaunti hii na ili tuimarishe Kenya mzima, na tushikamane pamoja kama vijana kwa wote hapa Garissa na pia Kenya mzima, Kenya juu. Ambao habari ambao maybe nitaambia Wakenya wengine, Garissa ni salama. Garissa ni kaunti ambao mashallah, yani watu ni wakarimu sana na watu ni watu ambao wako na utulivu na watu wanapendana, wanaheshimiana, hawana ukabila, hawana dini, kila mtu ni ndugu na dada.
Daktari, what is your opinion about Northeastern as an expert?
Okay, thank you so much for that concern. Umeniuliza katika lugha ya Kimombo, nitakujibu katika lugha ya Kimombo. Kama mimi expert, as an expert in the area of ICT and project management and also in leadership and governance, I see future in Northeastern as a whole because of peace, tranquility that has penetrated, and also because of the unity that has been shown and depicted among the youth and the old. People are working together as a team. There's no nepotism.
There's no discrimination, and everybody is willing to contribute to transform this region as a whole. We have issues in terms of technology, issues in imagining areas in technology like the big data, the AI, the IoT. We are looking at the design thinking. From the discussion that I've been having with the youth here, some of them, they have some basic information on that, and it means that the county leadership is heading in the right direction, and also the leadership of Northeastern is heading to the right direction. But also they need a lot of support in terms of technology orientation, so that at least they have some skills in that. Also, we're looking forward, even if the government can support to rule the cabinet secretary of defense who is here, so that you can have a hub, a technology hub to cater for the needs of the youth, so that apart from just doing the white collar jobs, they can venture technology to get some employment, to get other opportunities, and to link and network with other communities. In terms of projects, I've met with some of the project leaders in some of the organization here. There's a young man here also is running a project, very dedicated to give back to society, to make a change, whereby also is very good, whereby the only thing that might be they're lacking is some capacity buildings and how to run project effectively, how to manage donors, how to write grant proposal writing for project, to seek for funding. And I can say as an expert that the future is bright here. And I can say that Kenya cannot be successful, Kenya cannot be prosper without Garissa, which is one of the key hub of the Northeastern in terms of transformation and development. People are good, the environment is serene, there's hard working, there's unity and tranquility, and I can say I really enjoy the place. For the short invite that I've been invited to the members here, hey, the youth, they two together, they have been following me up in the YouTube, in Twitter, in some of my writings in Google, and they saw a need to have me here. So they hosted me for a day. I came in the morning, I said I was welcome with them, and they said, let's discuss about our issues and how to transform. And I really appreciate some of the media stations, like Mr. Hashim has played a very big role and is still playing a very big role to mentor the youths in terms of the media and also in terms of public relation, at least to add value for their life and also to add value to the community. For the leadership, the county leadership, I really appreciate the leadership that they have, because without them, then their youths cannot invite someone like me here. It's an opportunity for them. I thank the governor and his team. I thank all the public and the private sector within the Garissa that's been presented the youth, that the youth that are there, whereby I'm one of them, and we had a very good session, and the future is bright. Thank you so much.
Asante sana daktari.
Nashukuru sana na nitarudi tena Garissa.